Kwa kiwango cha tatu ni production level. Kiwango cha production maana yake ni kwamba watu wanakufuata kwa sababu una matokeo. Una matokeo yanayotokana na jambo unalolifanya. Kwa hiyo watu wanafuata matokeo yako. Maanake watu wanafuata mafanikio uliyoyapata bila kujali kama wewe una nafasi au hauna nafasi. Kuna watu leo katika dunia hii yetu ya leo hawana nafasi za kuchaguliwa wala hawana nafasi za kuteuliwa, lakini wana matokeo katika kazi wanazozifanya. Kama ni mfanyabiashara, amefanikiwa kwenye biashara yake. Kama ni mchezaji, amefanikiwa kwenye taaluma yake ya uchezaji. Amefanikiwa kwenye taaluma yake ya uchezaji. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba watu wanamfuata kwa sababu ya aina ya matokeo ambayo anakuwa ameyapata katika nafasi yake. Sasa ukipewa nafasi, watu wanaweza kukufuata kwa kiwango fulani, lakini kama ukishindwa kutoa matokeo, maana yake kuna kiwango cha ushawishi ambacho utakuwa umekipoteza. Kwa hiyo leo tukikupa nafasi, kama unaongoza madrasa, ni nafasi, ni kiwango cha kwanza cha position, lakini tunatarajia utavuka kutoka kwenye kiwango hicho uende kiwango cha pili cha permission, kujenga mahusiano na watu. Usishie hapo. Cha tatu tunachotaka kukiona ni matokeo. Matokeo gani ambayo unayazalisha? Kwa nini? Kwa sababu matokeo yanazungumza zaidi kuliko maneno. Ukiwa kwenye kiwango cha kwanza na cha pili, unaweza ukatumia maneno watu wakakuelewa, lakini maneno nayo yana ukomo wake. Itafika mahali watu wanasema maneno ni mengi, tunachotaka sasa tupate ni nini? Matokeo. Kwa maneno mengine, mtu mwenye matokeo atakuwa na nguvu kubwa kuliko mtu mwenye nafasi lakini hana matokeo. Kwa hiyo unapokuwa kiongozi, ukianza kwenye nafasi, ujue kabisa kwamba nafasi inaweza kumuongoza mtu mpaka awamu fulani, lakini muda fulani ukipita, watu hawatajali tena nafasi yako, watataka kuona matokeo yanayoambatana na ile nafasi. Na wakimpata mtu mwenye matokeo makubwa kuliko wewe, hawatajali wewe kama una nafasi, watamheshimu yule, na yule atakuwa na ushawishi zaidi kuliko wewe ambaye unakaa kwenye nafasi. Kwa hiyo kiwango hiki maana yake ni kwamba watu wanaheshimu zaidi matokeo yako, wanatafuta matokeo. Hicho ndio kiwango ambacho mtu anauliza kwamba kwani umefanya nini tangu tumekupa hii nafasi, umefanya kitu gani? Ukiona mtu anauliza hilo swali, maana yake anachokitafuta pale ni kiwango cha tatu cha uongozi, kwamba je, kuna matokeo gani yanayotokana na kile ambacho tumekupatia. Kwa ukishindwa kuzalisha matokeo, maana yake utapoteza kiwango cha pili cha mahusiano na watu, na utapoteza kiwango cha kwanza ambacho kinasema ni nafasi. Kwa maana yake utaipoteza hiyo nafasi kwa sababu umeshindwa kutoa matokeo. Kiwango cha nne cha uongozi huwa kinaitwa people development. Tutazungumza pia kwa Kiswahili. People development maana yake ni kuendeleza watu. Kuendeleza watu. Hiko ndio kiwango cha nne cha uongozi. Kwa umepata nafasi, umejenga mahusiano, umetengeneza matokeo. Kiwango kinachofuata cha nne ni people development, kuendeleza watu, kuendeleza rasilimali watu. Mwalimu Nyerere alisema ili tuendelee tunahitaji mambo manne. Tunahitaji ardhi, uongozi bora, tunahitaji siasa safi, tunahitaji na watu pia. Kwamba ili tujue wewe ni kiongozi, hatukupimi tu kwa matokeo ya vitu, tunakupima pia kwa matokeo ya maisha ya watu unaoongoza. Waingereza wana msemo mmoja, wanasema if you show me your people, I will tell what kind of a leader you are. Ukinionyesha watu wako, nitakwambia wewe ni aina gani ya kiongozi. Kwa maana yake mafanikio makubwa ya kiongozi yapo kwenye kubadilisha maisha ya watu kama tulivyoona kule mwanzoni. Kwa maana yake katika kiwango hiki cha juu kiongozi anawekeza kwa watu. Maana yake Tunatarajia huyu kiongozi leo alikuwa na watu wa kiwango fulani cha maarifa. Tukitafuta mwaka mmoja baadaye tukutea watu wana kiwango kingine cha maarifa. Leo walikuwa na kiwango fulani cha kiuchumi, tukiwatafuta watu baada ya miaka 3, 4, 5, tukute wana kiwango tofauti cha kiuchumi na kile ambacho walikuwa nacho mwanzoni. Kwa hiyo kazi ya kiongozi katika level ya 4 ni kuzalisha watu waliobadilishwa maisha yao zaidi kuliko vile ambavyo amewakuta. Kwa maneno mengine, kiongozi wa namna hii anachofanya ni sio yeye kutaka tu kubaki peke yake akiwa mtu aliyefanikiwa, anajenga na watu wengine wengi zaidi wanaofanikiwa pamoja naye. Wawepo watu wengi ambao wanaweza kusimama na kusema kwa sababu ya huyu kiongozi aliyeniongoza leo mimi niko hapa. Hiyo ndio tafsiri ya kiongozi ambaye anaongoza watu. Kwa hii ni aina ya 4, na hii ndio inamfanya kiongozi adumu hata akiondoka hapa duniani, kwa sababu watu waliobadilisha maisha yao hawawezi kukusahau na huwa wanarithisha vizazi na vizazi. Ni kwamba kiongozi ambaye anajali katika kuwainua watu, maanake ni kiongozi ambaye anadumu katika mioyo ya watu, atadumu katika maisha yake yote, kwa sababu atakuwa watu wanamzungumza. Kwa sababu ukiinua watu, ukiboresha maisha ya watu, hauhitaji wewe kuzungumza. Watu ulioboresha maisha yao, wao ndio watazungumza kuhusiana na wewe. Na kiwango cha 5 na cha mwisho cha uongozi huwa kwa Kiingereza tunakiita pinnacle, au kwa Kiswahili fasaha tungeweza kusema jina lako. Jina lako. Taelezea vizuri hapa ili tuweze kuelewana vizuri. Wengine wanaita legacy kwa lugha nyingine. Lakini kiwango hiki cha 5 cha uongozi cha pinnacle au jina lako, maana yake ni kile kiwango ambacho jina lako likitajwa huwa linawakilisha jambo fulani zuri katika jamii. Kwa hiyo unaweza usiwe hata mtu ambaye una nafasi, lakini jina lako linawakilisha jambo fulani. Kuna watu ukitaja majina yao watakwambia huyu anatetea sana haki za watu, manake jina lake limewakilisha jambo fulani. Inawezekana hana nafasi yoyote, lakini jina lake limebeba heshima, na ile heshima inambeba yeye. Na jina ili libebe heshima, maana yake lazima uwe umegusa maisha ya watu kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo unapokuwa kiongozi, kama unataka jina lako libebe heshima, libaki na nguvu, maana yake tafsiri yake lazima hii aina nne ya uongozi uwe umeitumia vizuri na umeisimamia vizuri sana. Kwa hiyo wako watu leo duniani hawapo, lakini majina yao bado yana heshima. Ukitaka kujua vizuri, kila mtu hapa ana jina la baba yake. Kuna watu wakienda wakataja majina ya baba yao, wanasema ah, kumbe wewe ni mtoto wa mzee fulani. Anapata anachokitaka. Ina maana baba yake alijenga jina lenye heshima kwenye jamii, na lile jina linampatia fursa kwenye jamii. Sasa kiongozi, manake jina lako lazima libebe heshima, na heshima ya jina lako haitokani na wewe kuitafuta kusema nataka jina langu liwe na heshima. Heshima ya jina lako linatokana na matendo yako unayoyaishi katika jamii husika. Ndio maana leo kuna watu anaweza kuwa kiongozi kama hivyo wa taasisi, lakini akisema jambo watu wanalidharau. Wanasema amesema nani fulani, ah, achana naye huyo bwana. Lakini kuna watu wengine wakisema wanasema nani amesema fulani, wanasema kama amesema hili jambo liko serious, tulizingatie. Kwa nini? Kwa sababu jina lake limebeba heshima kwa sababu ya aina ya maisha ambayo alikuwa anaishi. Kwa hiyo unapokuwa kiongozi, inawezekana kabisa ukaongoza kwenye level number 1, kwenye awamu ya kwanza kama kiongozi tu mwenye nafasi. Inawezekana ukaongoza kwenye kiwango cha pili, inawezekana ukaongoza kwenye kiwango cha tatu cha matokeo, inawezekana ukaongoza kiwango cha nne, inawezekana pia ukaongoza kwenye kiwango cha tano. Lakini kadiri unavyoendelea kuongoza, unatakiwa ujue kwamba Ukifika kiwango cha nne, hapa ndio tunasema huyu ni kiongozi sasa ambaye anaweza kuwa na nguvu katika jamii. Nafasi wengi wanaweza wakazipata, mahusiano wanaweza wakajenga, matokeo wanaweza wakayapata, lakini unapoanza kuendeleza watu, hapa ndo tunasema huyu sasa ameanza kuwa kiongozi wa tofauti. Na ukianza level hii kuja huku chini, maana yake ni mtu ambaye katika jamii unayoiongoza heshima yako na nguvu yako itadumu, itakuwa ni kubwa sana, kwa sababu hutahitaji kujitetea, tayari una watu wa kukutetea. Hutahitaji kujisemea, kwa sababu tayari una watu wa kukusemea, kwa sababu umewagusa maisha yao, umebadilisha maisha yao, na wanasema kabisa huyu kiongozi alitutoa hapa akatupeleka hapa. Hao ndio watakuwa tayari kupigana kwa ajili yako, watakuwa tayari kukutetea na kukusemea vizuri, sio kwa sababu umewapa pesa, hapana, kwa sababu umegusa maisha ya kila mmoja ambaye unamuongoza.